Ati welcome back to OKELLO CHRIS OPAQUE channel pale YouTube na nipata pale TikTok. Niko na mwenzangu hapa, unaitwaje?
Rakamba KE.
Rakamba KE.
Yeah, yes.
To all platform. By the way, ukitaka unaweza ukasubscribe kwake, una subscribe kwangu, follow follow. Yeah. So kuna hii issue imekuwa ikitrend about gender based violence. Yeah, so tuko tunataka kubonga juu mimi kwangu na feel iko on another level ile design ya like mimi huwa si support sana, like I don't support kwa madem.
Yeah.
Juu pia si wanaume kuna wasee wenye pia wanapigwa huku nje na uanga wasemi. So like mimi niko nataka nijue take yako, like how do you take it?
Take yangu about gender based violence. Kitu ya kwanza nasema hiyo kitu iko. Msiseme ati haiko. Iko on both men and women. So sasa wanawake ndo wameungana kuisema wao, wameamua kujisemea, oh, tunachapwa hivi na hivi na hivi, unaona ina happen like this. So wanaume bado wamekalia like hai happen, haiko but iko. Sasa yani I think kitu ya kwanza wana feel ni ati wata feel, una feel like ati mwanamke anakupiga aje.
By the way, hadi mimi ndio napiganga hiyo hesabu man.
Unaona, hiyo ndio maana wanaificha. Mimi kama mimi bibi yangu hapa, kuna video nitawekea hapo by the way, mwangalia ameni slap slap hapa ati jua ananyesha for no reason. Unaona kama kitu kama hiyo, sasa gender based violence amenichapa.
So inafaa by the way pia tukue tukisupport pia kwa maboy, si ndio?
Si ndio kwa maboy.
But I think unajua shida ya maboy ni ile sisi huwezi ukasema, wewe unaweza sema ulipigwa na bibi yako.
Aha. Mimi naona itafika point wewe nianze kusema kwa sababu maslapu amenikula hapa, itabidi tu hata kitu tu naweza sema ni maboi pia sisi tujitokeze tu campaign on that. Tuache tu ati mademu sasa juu wamejikampainia, oh, unaona hiyo imesikika.
By the way, hiyo kitu inafaa yani wa consider juu pia wao wanatupiga bado mentally.
Pia sisi tunapigwa mentally, unapigwa physical, hata after mentally bado physically iko.
Hata in terms of pesa.
So
But me I don't dislike by the sikuwa na support, mimi huwa support by the mi huwa naonaga bana kila mtu anafaa alinde wa communicate.
au support
Kama ni kwa ndoa mna communicate, si mnaanza kusema, mnaanza kuletea kwa ground juu kitu venye na feel ni kitu yenye iko maybe driven na iko supported na watu maybe wenye wako kama masingle mother.
au communicate.
Yeah, watu kama hao. Huwezi pata deni mtu mwenye ako na familia na anaisukuma sana.
Anaisukuma. Unajua sasa pia ukikaa peke yako kuna venye inakulimit. Yaani unaona ni kama umeteswa. So unafaa kuexpose, kuku exposed uelewe hizo mambo venye zinaenda, then pia hiyo kitu iko, nimesema venye nilianzia my point at first, hiyo kitu iko. So kitu tunaweza amua kuifanya ni to campaign against it, alafu mkuwe na maelewano na mtu wako.
Na what about gender equality?
Gender equality. Gender equality obvious, wanawake wako below us. So ukitaka ati
Okay, saizi unajua yuko hapo, saizi wako levelized, wanataka wakuwe pia wao kwa nini kwa hiyo level.
Wako leo hakuna siku watakuwa wanawake watafanana na wanaume. Kitu wanaweza fanya ni they try being us. No, wana try kukua sisi but hawawezi tufikia.
But unajua ina make juu, hebu angalia kama TZ president wao ni mmadhi.
So
Si inamaanisha what a man can do a woman can do best.
Anajaribu.
But haizi kuwa.
Mungu alianza na Adam ndo akamtoa hapa akaweka hivi. So wao kwanza hata walianza na president wa mwanaume. After alienda ndo akaweka huyu. So mi siwezi support hapo sasa. Wewe hapo sasa ndo tuna vary na wewe. Mi siwezi support gender equality.
Gender. Sasa mimi uko nadhani mimi na support.
Mwanamke sasa ulikuwa umeanza kusupport.
Mi support gender equality, hiyo ni ufala.
You see? Gender equality no. So hapa inafaa kuwa wanawake pia wao wakuwe below us.
Gender equality ikwende.
Huwezi, hakuna venye mwanamke atakulead. Unaona? Yeah. Aha.